Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope utakuwa uko poa na una enjoy life. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii hasa huko Instagram, Diamond Platnumz ametangaza kununua ndege yake mpya. Mwaka 2021 Diamond Platnumz aliweza kununua gari aina ya Rolls Royce. Sasa mwaka huu 2022 Diamond Platnumz anatuletea ndege yake mpya kabisa na atakuwa ni msanii wa kwanza East Africa kuwa kumiliki ndege yake binafsi. By the way, tuko na Mr. Pimbi. Tukasema hili jambo haliwezi kuisha hivi hivi, lazima tusikilize busara za Mr. Pimbi. Bana, mambo vipi Mr. Pimbi?
Mambo safi mzee, sijui wewe.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Familia inasemeje?
Familia hawajambo, wote wazima wa afya.
Sawa. Hivi ukisikia msanii wa Tanzania anataka kununua ndege, ni kitu gani kinakuja kwenye kichwa chako?
Kwanza ni kukua kwa industry yetu ya sanaa kwa ujumla, lakini pia inaanza kuonyesha kwamba sasa sanaa kwa upande wa Tanzania inalipa sio kidogo, inalipa sana. Hapo awali ilikuwa inaaminika kwamba sanaa ya Tanzania inalipa tu, inakupa hela ya kula tu kidogo, lakini sasa mpaka mtu inafikia hatua anaweza kufikiria kuanza kununua private jet. Tafsiri ni kwamba sasa inalipa sana sana, na uwekezaji umekuwa ni mkubwa. Makampuni tofauti tofauti yanakuja kwa wasanii, anawekeza matangazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sanaa kwa sasa hivi inalipa sana, na tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana ili angalau iweze kulipa zaidi.
Wasanii wa kitambo hatujaona mkinunua ndege, mkija na hizo mbwembwe. Ni kwamba hamkuwa na kipaumbele kwenye kununua vitu kama ndege ama mlifeli?
Umekuja na swali zuri sana. Wasanii wa kitambo hatuna kipaumbele cha kununua ndege. Sisi tumefanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Inawezekana huyu Mondi mpaka hatua ya kufikia stage ya kununua ndege ni juhudi kubwa tulizofanya sisi, walizofanya kina Juma Nature, walizofanya kina Sugu. Hapo awali ilikuwa ngumu sana kumwaminisha mzazi kwamba anafanya sanaa na mzazi akaweka support, lakini kazi hiyo tumeifanya sisi. Ilikuwa ngumu kuyaaminisha makampuni kwamba unaweza ukawekeza kwa msanii na kazi yako ama kampuni yako ikapata mileage ya kutosha, lakini kazi hiyo tumefanya sisi. Sasa sio vibaya sisi tukitengeneza njia alafu kizazi kingine kinachokuja kikanufaika kutokana na ile njia tuliyotengeneza sisi. Lakini the good thing is bado hata sisi tupo katika hiyo njia. So you never know, kesho Diamond Platnumz amenunua private jet, unaweza ukasikia Mr. Pimbi amenunua kisiwa. Utaona ajabu. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo inawezekana yeye amewahi na sisi tuko njiani. Tunamuombea kila laheri, na sio private jet tu. Tunamuombea Mungu amnyoshee njia, anunue na vitu vingine na wasanii wengine wanunue vitu vingine vya gharama. Kwa hiyo naweza nikasema tu njia hii tumeitengeneza sisi na bado tunaendelea kutengeneza njia, na mafanikio sio lazima afanikiwe Diamond Platnumz peke yake, hata akifanikiwa mwingine pia kwetu sisi ni heri. Wasanii wa Marekani tunahesabu au wa Ulaya nzima tunahesabu ndo wasanii wamefanikiwa zaidi, lakini bado na wao huwezi kuwa compare. Mafanikio ya Jay-Z ni tofauti na 50 Cent. Kwa hiyo lazima kuwe kuna interval. Mafanikio ya Diamond Platnumz hayawezi kufanana na Mr. Pimbi. Hatuwezi kufanana hata iweje. Hata sanaa ilipe vipi, hatuwezi kufanana. Atakavyomiliki Diamond Platnumz ni tofauti na atakavyomiliki Mr. Pimbi.
Sawa. Do you think kipato cha Diamond Platnumz kina deserve kumiliki ndege? Au unahisi ndio kuna mikono ya watu sasa inahusika?
Hapana, kipato kinamruhusu. Kinamruhusu kwa sababu kwanza unaangalia investment aliyoiweka ni kubwa sana. Ana record label ambayo inamuingizia kipato cha kutosha, wakina Zuchu, wakina Rayvanny, Harmonize naye alikuwa anamuingizia pato kubwa sana, Lava Lava, Mbosso na wengine. Lakini pia angalia Wasafi TV, Wasafi Radio na kampuni yake ya kubeti. Ana vyanzo vingi sana ambavyo vinamuingizia pato ambavyo haiwezi kukushtua Diamond Platnumz kumiliki private jet. Lakini mbali na hivyo, Angalia deals za iTunes, Apple na nini, YouTube, shows anazozifanya Diamond Platnumz. Ukiangalia show yake ni kubwa na ni mtu ambaye anafanya show kwa gharama kubwa sana, kwa kulipwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwangu mimi, kwa upeo wangu hainishtui sana.
Sawa. Mr. Pimbi, miaka 3 nyuma Diamond alishawahi kusema anataka kununua ndege. Ikapita miaka yote 3 kimya bila ujio wa ndege yoyote ile. Watu wakahisi labda ndio ule mchezo wa Diamond Platnumz kutengeneza kiki. Amekuwa akisifika kwamba ni mtu wa kiki. Nataka nirudi kwako wewe. Ni asilimia ngapi unaamini anaweza kanunua ndege?
Zaidi ya 100. Kama ni 100 kwa 100, zaidi ya 100.
Kwa nini?
Kipato kinamruhusu. Unajua mtu anapokuwa na kipato anaweza kafanya chochote ambacho kipato kile kinamruhusu. Mtu anayemiliki milioni 1 huwezi kumbishia kwamba we huwezi kununua baiskeli. Huwezi kumbishia. Unaanzaje kumbishia? Mtu amefikia hatua anamiliki radio station, TV station. Mtu anamiliki kampuni ya betting. Zile kampuni za betting kupata kibali tu ni zaidi ya 1 billion. Yaani kupata tu kibali Tanzania ikuruhusu, serikali ya Tanzania ikuruhusu more than 1 billion. You understand? Angalia Wasafi TV, angalia Wasafi Radio, angalia shows anazofanya, angalia endorsement tofauti tofauti, makampuni makubwa duniani yana invest kwake. Unawezaje kubisha kwamba hawezi kununua private jet? Kuna vitu ambavyo viko wazi, sio vya kubisha. Mtu akibisha anabisha kwa mapenzi yake, huenda sio fan wa Diamond Platnumz, lakini pia huenda ni mtu ambaye katika nafsi yake anachukizwa na maendeleo ya wasanii. Mtu wa namna hiyo ni yule mtu ambaye hata jirani yake akinunua pikipiki anakunja. So wasikushangaze watu wa namna hiyo.
Watu wanasema kununua ndege inaweza ikawa sio tatizo kubwa, lakini issue ni kwamba the way atakavyokuwa anaihudumia hiyo ndege yake, mafuta, lakini pia je, itakaa kwenye kiwanja kipi?
Mtu anaponunua baiskeli ama gari yake, kabla ya kununua gari lazima wamefikiria kwamba hii gari inatumia mafuta, inahitaji service, lakini kama kwangu sina parking, lazima nitafute sehemu ya parking. So Diamond anataka kununua private jet, obvious lazima atakuwa amejiuliza ndege yake itapata usingizi wapi. Lazima amejiuliza mafuta, lazima amejiuliza service na vitu kama hivyo, rubani atapataje huduma na vitu kama hivyo. So na ni mtu ambaye amezungukwa na watu ambao wana uelewa mkubwa sana, kina Sallam SK, kina Babu Tale, Said Fella. Ni mtu ambaye pia ana connection kubwa na serikali. Kwa hiyo ni watu ambao watamuongoza vizuri sana kwenye umiliki wake wa ndege. Na kabla hata ya kununua lazima awe amefuatilia vitu vyote hivi. Kwa hiyo sio vitu vya kushangaza sana.
Sawa. Ni msanii gani unahisi sasa anaweza akafuata zile nyanjo za Diamond, kwamba Diamond amenunua ndege, kuna msanii mwingine pia naye anaweza kanunua ndege?
Kwa sasa bado. Kwa sasa bado hakuna.
Kuna Rayvanny mzee, kuna Harmonize, kuna Lavalava, kuna Alikiba, kuna Mbosso Mshedede.
Sasa unanitajia Harmonize hata Cadillac hana. Rolls Royce hana. Sasa ili uweze kufikia hatua ya kumiliki private jet, kuna protocol, kuna procedure. Yaani wewe uweze kuanza kufikiria kumiliki pikipiki, kumiliki bajaji, kuna procedure lazima uzifate. Yaani lazima kutakuwa kuna vitu viashiria. Leo ukiniona Mr. Pimbi nimenunua pikipiki, hutashangaa nikinunua bajaji, kwa sababu pikipiki ni milioni 2, bajaji ni milioni 4.
Hiyo used mzee.
Utastaajabu. You understand? Let's say milioni 7. Hutastaajabu. Kama naweza kununua pikipiki ya milioni 2, nawezaje kujichanga kumiliki kutafuta milioni 7 nikanunua bajaji? Ni vitu vya kawaida. Nimemiliki bajaji, huwezi kunishangaa kesho nikinunua Harrier. You understand? Kwa hiyo kuna vitu mtu akivifanya unaangalia unajua kabisa huyu kumiliki kwake ndege ni vitu vya kawaida. Harmonize hana hata Cadillac.
Rayvanny hata Cadillac hana, Rolls Royce hawana. Unaanzaje kuwafikiria kwenye private jet? Bado sana. Bado.
Watu wakasema Diamond ili aweze kununua ndege basi natakiwa aache kukaa kwenye nyumba za kupanga, akae kwenye nyumba aliyoijenga yeye, nyumba yake, kwa sababu mpaka sasa Diamond Platnumz amepanga, haishi kwenye nyumba yake. Hili unalizungumzieje?
Kwanza mimi mwenyewe nashangaa kwa nini Simba mpaka saizi bado wamepanga.
Hajapata nyumba ya ndoto yake, bado hajaijenga.
It's okay, lakini bado nashangaa nyumba hiyo ataijenga lini? Ni swali ambalo mimi na wewe tunaendelea kujiuliza. Je, ikichukua miaka 50 bado anaishi kwenye ndoto yake? Na maisha ya sasa, ndoto yako unayo leo saizi hapa, ukiamka kesho asubuhi unakuta kuna watu wamefanya mara 10 zaidi ya ile ndoto yako, unaanza kufikiria ndoto zao pia. Kwa hiyo unaweza ukajikuta Mondi anaanza kuishi kwenye ndoto yake ile kwa muda wa miaka hata 20 bado haijatimia, kwa sababu maisha yana change. Lakini pia anaanza kumuelewa anaposema kwamba natafuta nyumba ya ndoto yangu. Huenda yuko kwenye process. Sisi tunamtakia kila laheri, lakini basi jenga hata ambayo nunua basi hata hiyo unayoishi, achana na kupanga. Nunua tu, kwa sababu nyumba ni investment kubwa. So tungeanza kumuelewa hiyo hiyo anayopanga akainunua kwanza. Baada ya kuinunua akasema sasa nimenunua nyumba hii, lakini hii nyumba niliyonunua ni temporary, ninajenga nyumba yangu ya ndoto yangu. Watanzania wanakuelewa, lakini unapanga, why usinunue?
Kwa hiyo umeshamgeukia sasa, kiboko kimegeuka kwa Mondi.
Mimi ni mtu wa kupiga kote kote. Mimi siangalii, mimi naangalia fact. Namgeuka, kwa nini unapanga hiyo nyumba unayopanga? Ukiangalia investment unayoifanya kwenye nyumba ya kupanga, ukiapproximate kwa muda anaokaa, bila shaka inaweza kafikia thamani ya nusu yake ama robo yake cha kujenga. Kwa nini usinunue tu hiyo hiyo unayopanga? Si ndio nyumba ambayo umeona kwa sasa una deserve? Nunua, ishi, alafu waambie Watanzania na mashabiki zako kwamba hii nyumba nimenunua ni temporary tu, ninajenga nyumba ya maisha yangu. Kwa hapo kama anatudanganya danganya Diamond anatufanya kama watoto. Hey.
Unahisi ni kwamba sasa hana mkwanja wa kujenga nyumba au unahisi kuna kauzembe fulani?
Mimi na wasiwasi kuna kauzembe. Kuna kauzembe. Overthinking ni kosa kubwa sana katika maisha. Yaani ukishakuwa unafikiria kwamba mimi ndoto yangu ni kujenga nyumba ya ghorofa 6, sitaanza kujenga nyumba yote mpaka nianze kujenga nyumba ya ghorofa 6. Ni makosa katika maisha yako. You never know Mungu amekupangia nini kesho yako. Anza kuanza kujenga nyumba ya ghorofa 2, ishi. Wakati unaishi kwenye nyumba ya ghorofa 2, fikiria sasa ghorofa 5 au 6. Ukiwa tayari umeishi kwenye ghorofa 2, ili kesho kesho kutwa ukikaa na familia yako na wadau, utakuja kuambia ndoto yangu ilikuwa ni kujenga ghorofa 6, lakini nilifeli, niliishia kujenga ghorofa 2. Watu watakuelewa. Lakini wewe hata kibanda cha mkaa huna, unafikiria ghorofa 6. Ukifulia ukabaki kwenye kibanda cha mkaa nacho huna, utatujibu nini? Watoto wako utawaambia nini? Kwa hiyo Diamond, ache hizi propaganda. Me I can call it propaganda. Achane nazo. Hiyo hiyo unayokaa, nunua. Wewe una pesa bwana. Unafikia hatua ya kununua private jet. Nunua hiyo hiyo unayokaa. Ishi, waambie wa Tanzania, jamani hati hizi hapa. Nyumba hii nimenunua. Acheni kelele. Natafuta sasa nyumba ya ndoto yangu. Very good.
Kwa hiyo ungepata nafasi ya kumshauri, ungeweza kumshauri atulie kwanza, asinunue ndege, amalizie na issue ya nyumba.
Yeah. Yeah. Unawezaje kurukia private jet? Unamiliki private jet. Kuna vitu vingine havi make sense kwenye akili. Unaruka kwenye private jet, bado hata nyumba yenye thamani ndogo umepanga. Okay. Mimi naamini ile nyumba aliyopanga thamani yake ni ndogo sana.
Na sio kwamba ananunua private jet, ananunua ndege ambayo itakuwa inafanya biashara hapa Tanzania.
Of course kwa biashara, congratulations. Kama ananunua ndege kwa ajili ya biashara, mambo yake binafsi na biashara, it's okay, it's okay. Nakubali. Nenda kanunue Mondi.
Mr. Pimbe amekubali. Okay, neno moja kwa Watanzania.
Kwanza mimi niwashukuru wa Tanzania kwa kuendelea kutupa support, wasanii wa Tanzania. Nawashukuru sana, lakini pia nawakaribisha Instagram account yangu ya Mr. Pimbi, wanifollow, waje tupige story. Lakini pia nawakaribisha YouTube channel ya Mr. Pimbi, wasubscribe ili waendelee kuenjoy mambo ya Mr. Pimbi. Pia asanteni sana kwa yale makosa ama comment zenu, nazisoma, nazipitia, mnanirekebisha, nayapokea. Kwa yale ambayo ni ya msingi nayachukua, na yale ambayo sio ya msingi kwa bahati mbaya nayaacha. Kwa hiyo asanteni sana, msichoke. Nahitaji support yenu ili niweze kufika mbali. That's it.
Bwana, shukrani.